Rabat sawa, washachukua shirikisho 2005, washacheza CAF Champions League finali 80 na ngapi, 80, lakini angalia miaka 5 ya hivi karibuni. Yanga tumecheza finali shirikisho, tumecheza robo finali klabu bingwa, tumecheza hatua ya makundi mara mbili mashindano ya CAF. Haya, JS Kabylie ni mgeni sasa hizi kwenye miaka 5 ya hivi karibuni kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. AS FAR Rabat pengine ndo mgeni kabisa kwenye mashindano sasa hizi ya klabu bingwa barani Afrika kwa miaka 5 ya hivi karibuni. Sasa unai underestimate vipi Yanga? Tunakubali kweli kundi tuliokuwepo nalo, Misri ligi ya kwanza kwa ubora, Algeria ligi ya pili kwa ubora, Morocco ligi ya tatu kwa ubora, Yanga ligi ya 4 mpaka ya 5 kwa ubora. Ukiangalia kwa level za kiligi na competition unasema kweli hao watu tuko nao ni wakubwa, lakini ukitrace timu moja moja, my friend, Yanga, yani Yanga pale tupo na tuna deserve kuwa kundi lile. Na kwangu mimi ukiliangalia kundi la Yanga ni kundi gumu kimtazamo, lakini ni kundi jepesi sana kama tutacheza uwanjani kwa kuheshimu wapinzani na tukatafuta matokeo. Al Ahly, yani unajua ubaya wa kundi letu, Al Ahly anajua anachukua pointi 3 kwa Yanga, anachukua pointi 3 kwa FAR Rabat, anachukua pointi 3 kwa JS Kabylie. Haya, kwenye kundi la Simba nani ana uhakika wa kuchukua pointi 3?